Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Rais, mashine yetu ambayo tunayo sasa hivi hapa ya kukobolea kahawa ina uwezo wa kukoboa kahawa, ina uwezo wa kukoboa kahawa tani 8.5 kwa saa. Na hii hapa ndogo unayoiona hapa ni kahawa ya kukobolea mbuni, ina uwezo wa kukoboa kahawa tani 2.5. Kwa hiyo tuna magredi mbalimbali ambayo unayaona tunayotoa katika mashine zetu hizi. Gredi kubwa la kwanza ni triple A, kuna zinazofuata double A na magredi mengine madogo madogo. Lakini pia tunazo nasari ambazo tuna supply miche ya kahawa ambayo iko pale chini. Mheshimiwa mkuu anaweza kwenda kuangalia. Na pia tunayo maabara yetu kwa ajili ya kuangalia ubora wa kahawa ambayo tunao kwa upande wa juu. Mheshimiwa Rais, kiwanda chetu kimeleta changamoto kubwa ambayo gredi la triple A ndio linaloongoza katika wilaya hii ya Nyanda za Juu. Tuna
Changamoto kubwa Mheshimiwa Rais ni nyingi, lakini chache tu. Lengo sisi ni kuungana na wakulima. Lengo sisi ni kufanya wakulima wazidi kupata mazao mengi ili viwanda vya kwetu viweze kupata mizigo ya kutosha na wafanyakazi nafikiri tutakuwa nao wa kutosha. Kwa hiyo changamoto ni pembejeo. Kwenye uzalishaji pembejeo tungeweza kupata za kuwapa wakulima wengi ili waweze kupata mazao mengi, na tumelifanya hilo sasa hivi zaidi ya miaka miwili limeleta tija. Tumeona mwaka huu tulikopesha kwa kupata mkopo kutoka benki ya Terry Corporate na watu wamelipa vizuri, na sasa hivi changamoto tunayopata ni kwamba wahitaji wakulima wanaoleta mzigo hapa wanahitaji bado pembejeo. Tukifanikiwa kwenye pembejeo tunaamini tutakuwa na mazao zaidi ya mara mbili. Na cha mwisho Mheshimiwa Rais, tumekuwa baada ya kuona tumefunga viwanda hivi na kapasiti yao ni kapasiti ya kiwanda ni kubwa. Tulichokifanya kama GDM, tumejiwekea mkakati kila mwaka tunazalisha miche ambayo haina magonjwa, na ndio ilikuwa changamoto kubwa ya Mbozi ambayo kwa kushirikiana na watu wa TACRI kwa mwaka huu tumezalisha zaidi ya miche 350,000 iko pale Mheshimiwa Rais, haina magonjwa ile mbegu. Na ile mbegu kwa wanachama wote ambao walikuwa wamejaa hapa wameenda kule, hao wote hizo mbegu tunategemea kuwapa wao msimu huu. Karibu sana Mheshimiwa. Tunashukuru sana Mheshimiwa. Tunashukuru kwa kutujali. Asante, tumekuelewa.
Jamani, nawapongeza sana. Nampongeza sana mwenye kiwanda, nawapongeza pia na ninyi vijana, kwa sababu huyu ametengeneza ajira kwa sababu ya kiwanda hiki. Kwa hiyo endelea kuchapa kazi. Nimekuja na mawaziri hapa, nina waziri wa kilimo Hasunga, nina waziri wa viwanda, nina waziri wa mambo ya nje, nina waziri wa TAMISEMI, ninao wengi, nina waziri wa maji, nina waziri wa mabarabara, yaani kila mahali tumekuja kwa kushuhudia hizi kazi zenu nzuri. Kwa hiyo mimi nakupongeza sana, wewe ni mzalendo wa kweli, chapa kazi, hata kiwanda chako panua, na serikali kama kuna mahali patahitaji kukopeshwa, pasiwepo na ucheleweshaji wa huyu kukopeshwa, kwa sababu kitu kikubwa tumekiona. Na wewe angalia masilahi ya vijana hawa, mishahara yao uiongeze ongeze kidogo, wale kwa raha vizuri wafaidi matunda ya Tanzania. Ninakushukuru sana. Ndaga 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 fijo kabisa. Asanteni sana ndugu zangu, Mungu awajalie sana. Hapa ni wilayani, si ndio? Huu si ni mji mdogo? Una population ya watu wangapi? Hamna, utakuwa unazidi, hawezi wakawa watu wa 50,000 tu, kwa sababu Songwe yote ina watu 1,190,000 hivi, na hiyo ni kutokana na sensa ya nyuma. Kwa hiyo inawezekana sasa hivi watu ni wengi sana. TARURA siko mheshimiwa.
Mheshimiwa Rais, Idadi ya watu katika Mlowo na Vwawa wanafika 117,000.
Ndio. 117,000. Aha. Kutoka pale mpaka hapa TAMISEMI ni kilomita ngapi hapo? Kutoka junction ya pale unafikiri inaweza ikawa kilomita ngapi au mita ngapi?
Ni wastani kama wa mita 800 hapa wakati wa.
Mita 800.
Yes, Mheshimiwa Rais.
Watengenezee lami hapa waje nampa zawadi hiyo.
Nimepokea maelekezo yako Mheshimiwa Rais.
Hawa anakuja hapa na wafanyakazi wanakuja kwenye barabara ya lami, kwa sababu wewe ndio unatekeleza swala la viwanda na Tanzania ni ya viwanda. Haya, asante. Mengine tutazungumza huko mbele.
Na kujenga miundombinu ya raising main mpaka kwenye matenki ambapo tupo hapa ambapo unayaona matenki manne. Tenki moja lina mita cube ya 50 ambalo ndio pale juu ndio ambalo tumejenga peke yake, lakini haya matenki mengine matatu lenye mita cube 135 na 75 na 75, haya yalikuwepo toka huko nyuma, tumefanya kuyaboresha. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano, maji yakitoka kwenye intake hapa yanakuja kwenye floculator hapa kwa ajili ya kupata matibabu. Hapo kwenye floculator tuna hali ya aluminium sulfate kwa ajili ya kupunguza tope, na yakitoka kwenye floculator hapa yanakuja kwenye sedimentation tank. Kwenye sedimentation tank ni kwa ajili ya ile tope sasa ambalo lilikuwa na small particle yanaseto, na yakishatoka kwenye sedimentation tank yanakuja hapa kwenye sample. Hii sample ina mita cube 50, na yakishafika hapa kwenye sample tunafanya dosage ya chlorine kwa ajili ya kuua bakteria ambapo maji yanapoenda kwa watumiaji. Na yakishatoka kwenye sample hapa yanakuja kwenye pump house. Hapa kwenye pump house sasa tunayapampu mpaka kuja kwenye matenki haya hapa ambayo ni matenki manne. Na yakishatoka hapa kwenye matenki haya manne yanaenda sasa kwa watumiaji. Mheshimiwa Rais, mradi huu una uwezo wa kuzalisha maji lita milioni 2 kwa siku, na mpaka sasa hivi tuna uwezo wa kusevu kwa wananchi wa Vwawa lita milioni 2.9, na mradi huu umeongeza huduma ya maji kwenye mji wa Vwawa ambayo awali walikuwa wanapata wananchi 33,000, sasa hivi wana uwezo wa kupata wananchi 44,000. Kwa hiyo tumeongeza kutoka 52% ya awali ya watu waliokuwa wanapata huduma ya maji mpaka kufika 63%. Mheshimiwa Rais, mradi huu bado haujakamilika kwa 100%. Mpaka sasa hivi umekamilika kwa 95%, na wananchi wameanza kupata huduma ya maji, although hawapati maeneo yaliyo mengi, lakini wameshaanza kupata huduma ya maji, na ukikamilika ndio maeneo mengi watakuwa na uwezo wa kupata huduma hii ya maji, kwa sababu tuna mipango mbalimbali ya kuweza kuendeleza mtandao huu. Mpango wa muda mfupi, tuna mpango wa kuongeza pampu. Sasa hivi hapa tunatumia pampu moja tu ambayo ina uwezo wa kuzalisha lita milioni 2, lakini tukiongeza pampu nyingine tutakuwa na uwezo sasa wa kuzalisha mpaka kufika lita milioni 2.5 mpaka lita milioni 3, kwa sababu sasa hivi tunaioperate kwa masaa 12 tu.
Labda niulize, hiyo pampu nyingine ina cost kiasi gani?
Ndio. Hii pampu nyingine ina kosti kama milioni 52.
Waziri, umekosa milioni 52 za kuongeza pampu nyingine hapa ili pawe na uzalishaji hata wa lita milioni 4 kwa siku.
Mheshimiwa Rais, milioni 52 nazo na pia ninazo pesa kwa ajili ya kuongeza mtandao. Tayari nimeshatoa maelekezo, wataalamu wanakuja kutoa hiyo hela na kumaendelea.
Una pesa kiasi gani?
Pesa mimi na pesa akiba kwa emergency care kila mwezi milioni 250 kila mwezi iko standby. Ikitokea emergency kama hizi za haraka haraka huwa tunapeleka
Engineer, mkipewa hizo milioni 50, umesema milioni 50 na ngapi?
52.
52.
Mkipewa hizo milioni 52 mtaongeza pampu na kuongeza laini nyingine
Ndio mkuu.
ili kusudi muwe mna produce maji mengi.
Ndio mkuu.
Kweli kabisa.
Kweli mkuu.
Na wewe ndio engineer wa hapa.
Mimi ni msimamizi wa mradi, mimi natoka Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya.
Nimekuona unajua kujieleza vizuri. Waziri, waletee milioni 100 ili ziwashike vizuri shingo.
Nashukuru mkuu.
Haya, asante sana.
Asante. Asante.
Na wewe ni nani? Mkandarasi. Wewe mkandarasi.
Ndio.
Cost ilikuwa kiasi.
Bilioni 1.5. Bilioni 1.5.
Umetengeneza mradi kwa muda gani?
Mpaka sasa ni tulianza 2017.
Kwa nini unachukua muda mrefu bila kumaliza mradi?
Mheshimiwa Rais, kulikuwa na Matatizo kidogo wakati tunaanza ya kufika kwenye chanzo, hasa wakati wa mvua, kwa sababu ya hali ya hewa na hali halisi ya site.
Kwani kufika kule huwezi ukatembea na ukafika?
Wa kufikisha material mkuu, yani simenti, na hatukuchelewa, ila kipindi cha mvua inakuwa changamoto kubwa.
Material ya namna gani? Kwa nini ulichelewa kufanya mobilization? Kwa hiyo umechelewa muda gani?
Mpaka sasa hivi tuna kwa kulingana na nia hatujachelewa kwa sababu tuliongezewa muda na kuna kazi zingine ziliongezeka.
Uliongezea muda gani?
Tuliongezea muda tarehe 30 mwezi wa 10 ndio mwisho.
Tarehe 30 mwezi wa 10.
Ndiyo mkuu.
Kwa hiyo mwezi wa 10 utakuwa umemaliza.
Ndio.
Kwa sababu sitaki positive variations, nataka angalau siku nyingine muwe na negative variation.
Sawa Mheshimiwa Rais.
Makandarasi mnapopewa kazi muhakikishe mnamaliza mapema, kwa sababu hela ipo.
Sawa.
Tatizo makandarasi wa maji wengi hawamalizi. Sasa tarehe 30 umalize.
Tutamaliza mkuu. Sawa.
Umenielewa?
Sawa.
Na wewe ufanye hiyo variation kwa sababu milioni 100 zingine. Nataka maji mkoa huu yawe yanamwagika tu.
Mheshimiwa Rais, samahani, hatutofanya variation, watajenga wenyewe.
Ndio.
Hii mambo ya kuchukua makandarasi itatuchelewesha, lakini tukimpa hawa mamlaka, naamini miezi miwili inayokuja hiyo
Ndio. Wajenge tu, mimi wafanye pesa account.
ya kosa council.
Haya. Jamani, ndugu zangu, hamjambo? Mwagona. Mnaendeleaje? Ndugu zangu, tumekuja kuwasalimu lakini kuweka mradi huu wa maji. Tunataka wananchi wa Songwe, mkoa mpya, watu wafaidi, waone kweli matunda ya awamu ya 5. Tuliahidi na mambo yanaenda vizuri. Ndio maana nimekuja hapa ndugu zangu, tutakuwa na mkutano rasmi pale Vwawa, lakini niwashukuru kwa kura zenu mlizonipa. Asanteni sana, asanteni sana. Na mradi huu wa maji ni matokeo ya kura zenu, na nina uhakika katika siku zinazokuja na ninyi mtajifunza vizuri namna ya kupiga kura zenu vizuri. Nikisema CCM oye nitakosea? Haya, CCM oye! Hasunga oye! Maji oye! Nimekuja na watu wengi hapa, tutawatambulisha pale kwenye mkutano. Nina waziri wa maji Profesa hapa Mbarawa, nina waziri wa kilimo jirani yenu Hasunga. Wewe ni jimbo la hapa. Sasa majimbo yenu yanabadilika. Kwa hiyo hili ni jimbo lako, ndio maana umechomekea ukaleta na maji. Jamani, hongereni sana kwa kuniletea Hasunga, anafanya kazi nzuri sana. Nina waziri wa barabara, nina waziri wa viwanda, nina waziri wa TAMISEMI, nina waziri wa mambo ya nje, nina mkuu wa mkoa, nina naibu waziri, wako wengi. Ninawashukuru sana ndugu zangu, asanteni sana. Siku zote mkumbuke Hasunga. Hamkukosea ndugu zangu, nawapa hiyo siri kidogo kidogo. Ni mtoto wenu eh? Hamtamtupa. Haya, asanteni sana.
Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian cha Mtakatifu Agustino Sauti kinapenda kuutaarifu umma kuwa TCU imefungua dirisha la 4 la udahili wa mwaka wa masomo 2019-2020. Nafasi zilizo wazi katika Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian ni kama ifuatavyo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics nafasi 118, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics nafasi 30, Bachelor of Education in Science, Biology and Geography nafasi 70, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics Nafasi 20. Bachelor of Education in Science, Physics and Biology nafasi 10. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau D2 na kuendelea kwa kidato cha sita, au awe amehitimu diploma au foundation course ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kwa ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya sayansi. Kujiunga, tembelea tovuti yetu www.maruco.ac.tz au fika chuoni kwetu Maruko Bagamoyo, ama piga simu kupitia namba zinazoonekana kwenye screen. Ada ya udahili ni shilingi 10,000.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.